Chama cha ACT Wazalendo kinatoa mapendekezo yafuatayo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu kwa serikali ili kukabiliana na upandaji huu wa bei. Tunapendekeza kwanza, serikali ipunguze na kuondoa kodi kwenye bidhaa zote muhimu zilizopanda bei, hususani ngano, mafuta ya kula na sukari, ili kuwapa ahueni wananchi. Ngano ambayo kwa kiasi kubwa kama nilivyosema awali tunaagiza kutoka nje, karibu 95% ya mahitaji yetu yote, kutoka tani tunazohitaji metric tani milioni 1, ndani tunazalisha 93,000 tu, kwa hiyo karibu 900,000 zote tunaagiza nje. Ipunguzwe kodi yake ipunguzwe, lakini vile vile katika mafuta ya kula na sukari. Hii itasaidia kupunguza bei ya bidhaa zote zinazotokana na ngano, lakini pia mafuta ya kula pamoja na sukari. Sasa tunashauri nini? Tunashauri mathalan ushuru wa bidhaa kwa uagizaji wa mafuta ya kula ushuke kutoka asilimia 35 ya sasa mpaka asilimia 10. Na vivyo hivyo kwa ngano na sukari tushushe walao mpaka asilimia 10 ya sasa, ili punguzo hilo litawapatia wananchi ahueni. Kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa, tunapendekeza serikali isimamishe kwa muda kutotoza ushuru katika mafuta na mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwenye ushuru ambao thamani yake itakuwa shilingi 500, yani itapunguza shilingi 500 kwa kila lita. Kwa hiyo ni kama tunaomba serikali iondoe shilingi 500 katika kila lita. Mmemsikia rais, kwanza anawaomba mawaziri waende wakaeleze hali ngumu, lakini muda huo huo anarudisha shilingi 100 aliyopunguza. Tunasema kwanza wananchi hawahitaji kwenda kuelezwa sababu za kupanda bei. Wao wanachohitaji ni unafuu wa maisha yao. It's none of their business kwenda kuwaambia kwa nini bei imepanda. Wananchi wanachotaka ni bei wanazoweza kumudu ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini pia ni kosa kuongeza hiyo shilingi 100 aliyoisema rais. Na sisi tunamtaka ipunguzwe shilingi 500. Na hii shilingi 500 itapatikana vipi? Itapunguzwa kutokana na ushuru. Asilimia fulani ya ushuru ikipunguzwa tutapata hiyo shilingi 500. Kama nilivyoeleza awali, nilieleza pia bei hizo kwa nini zinapanda na msururu wa kodi za serikali na matozo katika hiyo. Sasa pendekezo letu la pili, maanake pendekezo la kwanza tumesema upunguzwe au kuondoa kodi kwenye bidhaa husika. Pendekezo letu la pili linafanana na hilo pendekezo la kwanza. Tunafahamu kwamba kwa kupunguza huo ushuru au uondoaji wa kodi hiyo utaathiri ukusanyaji wa mapato kwa mwaka huu wa fedha. Hivyo tunatoa pendekezo letu la pili liendane na hilo, kwamba ili kukabiliana na punguzo hilo litakalopunguzwa kwenye mafuta shilingi 500 na kwenye ngano mpaka asilimia 10, ngano, mafuta na sukari, fedha hiyo itapatikana wapi? Tunashauri serikali ibane ipate hiyo fedha kwa kupunguza matumizi ya serikali. Serikali haiwezi ikawaomba wananchi wafunge mikanda kwa rais kwenda kuwaambia mwambie tu wananchi hali ni ngumu, bei zimepanda. Hapana, serikali inatakiwa na yenyewe ifunge mkanda. Kwa hiyo tunashauri serikali ibane matumizi yake kwa kupunguza safari za nje za viongozi wa nchi. Namba moja, wapunguze safari za nje za viongozi wa nchi. Ya pili, matumizi ya magari, sherehe na dhifa za kitaifa, Makongamano na semina yapunguzwe. Wanaweza wakabana matumizi na kusevu hela ambayo itapotea kutokana na kuwapatia wananchi ahueni. Lakini tatu, serikali ipunguze urefu wa bunge lijalo la bajeti. Bunge hilo ni refu sana. Wakilipunguza tunaweza tukapata fedha nyingi ya kufidia kule ambako tumewapatia ahueni wananchi. Pia tunaishauri serikali yenyewe iangalie maeneo mengine ambayo inaweza kujifunga mkanda na kufidia mapato ambayo yatapotea na kuondoka kupunguza kodi za bidhaa muhimu ili kunusuru kasi ya upandaji wa bei. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo serikali yenyewe inaweza. Serikali haiwezi tu ikawaambia wananchi maisha, gharama za maisha zimepanda, gharama za bidhaa zimepanda, halafu wao wanaendelea kula viyoyozi kwenye maofisi, wanaendelea kwenda kwenye masemina, wanaendelea kwenda kwenye makongamano, na wengine wanaenda kukaa bungeni miezi miwili, bunge ambalo ni karibu la chama kimoja tu. Sasa sijui watakuwa wanajadili nini bajeti yao wenyewe. Kwa hiyo tunaomba wapunguze ili walau wape wananchi nafuu katika bidhaa.